Tuelekee kaunti ya Kwale ambapo jumla ya vijana 32 wamefuzu baada ya kupokea mafunzo ya kujiendeleza kibiashara kufuatia udhamini wa serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Huyu hapa Niki Gitonga atupe maelezo zaidi. Niki.
Nama ni vijana 32 ambao wameweza kufuzu katika sherehe iliweza kuandaliwa katika ukumbi wa Mvindeni ambapo iliweza kuongozwa na waziri wa utalii kaunti ya Kwale Nasib Nyai akiwataka vijana kutojiunga na makundi ya kihalifu pamoja na kujiingiza katika swala zima la utumizi wa mihadarati, badala yake kuweza kujiingiza katika biashara. Tukijua katika kaunti ya Kwale karibia vijana 4,500 wanaaminika kuwa ni waraibu wa dawa za kulevya kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika la Teens Watch. Hivyo basi serikali ya kaunti ya Kwale inasema kwamba imeiari kuweza kuwafundisha vijana mbinu za kujianzishia biashara ili kuona kwamba badala ya wao kuweza kujikalia tu wanajianzishia biashara na kuachana na masuala ya uhalifu. Hebu tuwasikize.
Na tumeweza kujifunza mambo mengi sana katika kuendeleza biashara. Unajua biashara, kila mtu anaweza akafanya biashara, lakini niko na imani ukiwa na ilmu ndani yake, ile biashara unaifanya tofauti na yule mwenye ambaye hana vigezo vya elimu, kwa sababu kuna mambo mengine mengine na vipengele vingine vingine utaweza kuvifanya tofauti tofauti.
Sisi tumeamua kuhakikisha Wakwale wote hapa wanaweza kupata mafunzo mazuri ya biashara, ndio skills zetu or rather mambo yetu ya biashara na economic empowerment iende juu.
Kenya hii ama kaunti hii itabadilishwa na biashara ndogo ndogo ambayo tunaziita SME. That is where the potential of changing this country and the economic manifestation of this country will be done. Na inaanzia kwa business skills enhancement zile ambazo mmeshapata nyinyi.
Tukisema nafasi za kazi, nafasi za kazi lazima wewe uweze kuwa na zile zinaitwa stakabadhi. Na nafasi za kazi jamanini, si what we call white collar jobs, si uwaziri, si chief officer peke yake, si ukurugenzi katika idara, lakini wewe pia ukiwa mwanabiashara. Serikali hii nafikiri katika kudumisha masuala ya biashara ina kipaumbele. But for us to operationalize the market, lazima tuwe na watu ambao wana business ideas. Ukweli si kweli? Na watatoka wapi? Ni nyinyi mfundishe wenzenu biashara inafanywa vipi, because biashara kuna mambo mengi yanatokea pale ndani. Kuna business idea, business skills, how to biashara yako vile utaiongeza. Na sisi kama department tunafanya business linkages.
Nama ni umesikia kwamba ni wale waliofuzu ama tutaita kwamba ni mahafala ambao waliweza kupokea mafunzo karibia ya miaka 2 kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na lile shirika la Umoja Mataifa la maendeleo la UNDP, ambapo wameambiwa sasa waweze kujianzishia biashara ndogo ndogo pamoja na kuchukua nafasi kuweza kuchukua mikopo kutoka zile hazina za serikali ya kitaifa pamoja na kaunti kama vile Youth Fund, Uwezo Fund pamoja na hii ya serikali ya kaunti ya Kwale inaitwa Revolving Fund ambayo vijana kama 10 huweza kupewa shilingi 100,000 kujianzishia biashara. Ni swala ambalo anasema kwamba kupitia biashara ndogo ndogo basi itaweza kukwamua kaunti ya Kwale katika changamoto za ukosefu wa usalama, ambapo wengi wa vijana huaminika kwamba hutumika kujiunga katika makundi ya usalama, na iwapo kama usalama haupo basi hata uchumi utatizika. Sina la ziada, rudi kwenu studio.